Ya chakula duniani yanafanyika hii leo huku dunia ikiendelea kukabiliwa na janga kubwa la uhakika wa kupata chakula, kulingana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Hapa nchini ukame na uhaba wa chakula unaendelea kuathiri maeneo tofauti, huku wafanyabiashara wakikumbana na bei ghali ya bidhaa hizo kutoka mashambani pamoja na hali ngumu ya kiuchumi, kama anavyotuarifu Ian Keitani.
Maadhimisho hayo yakifanywa sehemu tofauti duniani, hali ni tofauti hapa nchini, kwani maelfu ya Wakenya wamo hatarini kutokana na ukame unaoletwa na ukosefu wa mvua unaoendelea kuathiri uzalishaji wa chakula katika maeneo mbalimbali nchini. Kulingana na wafanyabiashara kwenye soko la Marikiti jijini Nairobi, bei ya vyakula kutoka mashambani imepanda mno, jambo linalolazimu kuongeza bei ya bidhaa hiyo, kwani vilevile wanunuzi wamepungua mno.
Avocado, as I am talking now, avocado ni bei kali, suppliers wako bei ya juu, transport peke yake ni bei ya juu, mafuta ya gari iko juu, hata sijui tufanye biashara gani.
Mimi ni mzaji wa viazi, viazi iko juu zaidi. Unaona ukinunua juu hata kurudisha ni ngumu, kwa vile watu hawana pesa.
Nauzanga pilipili hoho. Kwa saa hii supply iko chini sana, bei iko juu juu hakuna, ni venye hakuna mvua.
Wengi wao sasa wanaililia serikali kuweka kipaumbele ujenzi wa mabwawa katika kaunti mbalimbali nchini ili kusaidia katika upanzi wakati wa kiangazi.
Wakati mvua imekuwa kidogo, chakula inakuwa juu, inakuwa juu. Ile kitu tungeomba serikali ni kuje ituongezee nini? Tuongeze madamu. Ndio chakula iwe inazalisha chakula, chakula inakuwa hata wakati ya kiangazi chakula inakuwa mingi.
Kaunti ya Samburu, Kajiado, Narok pamoja na Embu zikiwa tu ni baadhi ya maeneo yaliyosakamwa na ukame siku za hivi karibuni, ikiwa ni sharti serikali iweke mikakati kabambe kuhakikisha uhaba wa vyakula unakabiliwa vilivyo. Haya yanajiri huku duka kubwa la Chandarana likitoa vyakula kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado. Meneja wa mauzo Nelson Omalo akiwasihi Wakenya kujitokeza na kusaidia sehemu zilizoathirika na ukame.
Sisi kama Chandarana tulionelea kwamba si watu wote wanatoshana kifedha ama wanajiweza kifedha. Kwa hivyo tuliamua kutoa huu mkataba wa loyalty points so that zile vitu wanazochukua hapa, zile points wanazopata hapa zinaenda kusaidia wale watu ambao hawajiwezi katika hizo area.
Ian Keitani, LookUPTV.